Mradi huu tunaanza kutekeleza hapa baada ya kupata hii ardhi ambayo tumeinunua kutoka serikalini, kutoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Lindi, na eneo lina eneo la mraba la square 3000, na tutajenga ofisi itakayotosha kuwapa sehemu ya kufanyia kazi watumishi wa mkoa wa Lindi. Yes, kwa hiyo Mfuko wa Taifa wa Bima utakuwa na ofisi ya kudumu na tutaondoka kwenye majengo ya kupanga ambayo wakati wote yamekuwa ni hayatutoshelezi, lakini pia sio rafiki kwa wanachama wetu. Kwa pale tulipo inabidi wanalazimika kupanda gorofani, wengine hawawezi. Kwa hiyo hapa tutakuwa na ofisi ambayo itakuwa imeangalia masuala yote hayo. Mradi ndio leo tumekuja kuanza. Kwa hiyo katika bajeti hii tumetenga fedha za kutekeleza huu mradi. Na mradi wa ujenzi wenyewe utatekelezwa na taasisi ya serikali inaitwa Watumishi Housing Investment Company. Hii ni taasisi ya serikali na wao watafanya kazi ya kama wakandarasi wakuu, pia wakandarasi washauri ni wao. Kwa hiyo na wamekadiria muda wa ujenzi ni miezi 8. Kwa hiyo ndani ya miezi 8 tunatarajia hapa tutakuwa tayari ofisi imekamilika au pungufu ya miezi 8. Gharama ya kama milioni 400 hivi, kama milioni 400 hivi around.
Itumike huku, manake kuna kitu ameonyesha, anatupenda sana Wanalindi, anapenda afya za Wanalindi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Wanalindi wote tujitokeze sasa kujiunga na NHIF. Bima ya afya ni muhimu sana, na kama tunavyojua kwamba ugonjwa haupigi hodi, hamna anayejiandaa kwamba nitaumwa kesho au kesho kutwa, na kwa bahati mbaya sana tunaumwa wakati hatuna pesa mfukoni, lakini ukiumwa unahitaji kutibiwa. Hauwezi kutibiwa kama huna bima. Kama serikali inatujengea ofisi, manake inatuthamini na kutupenda. Ni vyema sasa Wanalindi tukajitokeza kwa wingi, tukajiunga na bima ya afya NHIF, ili sasa jengo hili lifanane sasa na idadi ya wanachama wa mfuko huu wanaotoka mkoa wa Lindi. Itakuwa ni jambo la aibu sana. Tuna jengo zuri la gharama, tumependelewa sisi tujengewe, alafu mkoa hauna wanachama wa kutosha. Sababu na sisi tutakuwa tunakuja. Zamani sio kwa kuwa wilaya tulikuwa tunakuja kutembelea miradi, lakini tumebadilishwa sasa, tunakuja kukagua miradi. Tumefundishwa siku hizi tunajua shade of material, sijui nini nini, tunajua vitu vingi. Kwa hiyo usishangae hapa tunakuja kuja kukagua sasa, mbona hapa sielewi elewi, umechanganyaje hii simenti? Lakini kubwa zaidi ni kwamba tuhakikishie tutakuwa bega kwa bega na nyinyi.
Tulivyoomba NHIF tulitaka kule Bohari pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukamwambia ile eneo sio la kwetu. Tumelazimishwana sana na meneja ambaye ameondoka, yule bwana namkumbuka, alikuwa msumbufu kidogo. Lakini baadaye ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya walitupandia juu, tukaitwa sasa inakuwaje na nini. Response yetu ya kwanza ilikuwa ni kwamba NHIF wanunue eneo, kwa sababu walikuwa wanataka kule CBD, watumie fedha zao wanunue eneo, sisi hatuna. Ndio wakaenda kwa mheshimiwa hapa, mheshimiwa akatuita, tukajadiliana kuhusu kulimega eneo hili. Na unajua kwenye mambo ya ardhi kumega eneo kwenye hati yako kidogo inachukua ina changamoto. So in the interest ya mkoa na wilaya ndio tukakubali kwamba sasa tumege hili eneo, tukatoa square mita nadhani 3000. Na mwaka juzi tuliandika barua NHIF makao makuu kwamba kwanza afisa ardhi aliniambia hivi, mkuu, nakumbuka NHIF wana eneo lao liko sehemu inaitwa Mabano Beach, waende wakajenge huko. Ndio barua ambayo tuliwaambia wakajenge Mabano Beach, wana eneo na hati, lakini Mabano Beach kule kwa biashara ya NHIF haiwezekani, na sisi tukaelewa hivyo. Kwa hiyo tukamega ile eneo Kawaambia tena, unaona it's a prime area, walilipa milioni 7,500,000 tu. You can imagine. Tukawaongeza na shilingi 96,560.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.